Katika mahojiano haya. Rebecca, karibu katika kipindi cha Tanzania na Maendeleo.
Asante sana.
Rebecca, umejifunzaje Kiswahili?
Nilijifunza Kiswahili katika programu ya serikali ya Amerika kwa wanafunzi wa Marekani wanaopenda kusoma lugha za kigeni.
Kwa hivyo awali ulipenda lugha hii ya Kiswahili.
Nilipenda lugha ya Kiswahili sana. Nimewahi kuishi Kenya zamani na niliishi mji wa Nairobi, lakini sikujifunza Kiswahili kabisa. Kwa hivyo, baada ya kupata fursa ya kurudi hapa Afrika Mashariki, nikaona ni vyema nikijifunza lugha ya Kiswahili.
Rebecca, baada ya kujifunza lugha ya Kiswahili na kutamani kuongea lugha ya Kiswahili, je, unafikiri Watanzania ambao ni watumiaji wa lugha kuu hii ya Kiswahili wanafahamu umuhimu wa lugha hii?
Mimi naona kwamba Watanzania wengi hawathamini lugha ya Kiswahili kama wanavyothamini lugha ya Kiingereza. Kwa mfano, wewe kama Mtanzania, ukitaka kuenda Marekani kusoma, itabidi ufanye mtihani wa kuzungumza Kiingereza. Alafu wanapima uwezo wako wa kuzungumza Kiingereza. Ukifeli, unashindwa kupata visa ya kuingia Amerika. Sasa, angalia hali yetu ya hapa Tanzania. Mgeni yoyote anaweza kuingia hapa, kuanzisha kampuni, kuanzisha mashirika yasiyo ya kiserikali bila kujua utamaduni, bila kujua lugha ya Kiswahili. Na hiyo ni hali hatari sana, kwa sababu tunazungumza kuhusu mahusiano ya kimataifa, lakini naona hatuthaminiana sawa sawa kwa upande wa lugha.
Kwa maana hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa watumiaji wa lugha zenyewe, kama mfano kama Tanzania ama na nchi zingine Afrika
Ndio, ni changamoto kubwa. Ni changamoto kubwa kwa sababu kuna mashirika mengi yasiyo ya kiserikali ambayo yanakuja hapa kusaidia watu, lakini wanaendeleza fikra za ukoloni wa mamboleo tu. Kwa mfano, kuna mashirika mengi ambayo yanakuja hapa na yanasema tunatafuta Watanzania ambayo wana fikra za kusaidia jamii zao, tutawapa ufadhili, lakini hata kwa wewe kuomba ufadhili huu wa kusaidia jamii yako, lazima uandike insha kubwa kwa lugha ya Kiingereza. Hata mawazo yako hayawezi kuthaminiwa kama huzungumzi lugha ya Kiingereza.
ya Kiingereza. Naam, kwa hivyo umeona kwamba hiyo pia ni changamoto, kwa mfano kama maswali ya uhusiano wa kimataifa na kuweka mipaka yao ama mitazamo yao mingine katika matumizi ya lugha. Lakini kwa hapa mfano katika upande wa ajira, tuje katika kuelekea mambo ya ajira. Hapa nchini Tanzania vijana wengi wanamaliza masomo yao vyuo vikuu, lakini kama amesomea lugha ya Kiswahili anaonekana kama hatakuwa na msaada kwenye kampuni. Hili unalitafakari, unalitafsiri vipi ama unalitafakarije kwa nchi ambayo inaendelea kama Tanzania?
Kwa upande wa ajira kwa vijana wanaosoma Kiswahili, lazima tuangalie soko kwa lugha ya Kiswahili. Kitu cha kwanza ni kwamba kuna soko kwa wageni wanaokuja hapa kusoma Kiswahili, lakini katika shahada nyingi za kujifunza Kiswahili hakuna kipengele cha kujifunza Kiswahili kwa wageni. Kwa sababu kujua Kiingereza, mimi ninajua Kiingereza, lakini kwa mimi kujua kukufundisha Kiingereza ni kitu tofauti kabisa. Kwa hivyo ningependa kuhimiza vyuo vikuu vya hapa vinavyokuwa na programu za Kiswahili, lazima tuzingatie swala la kufundisha Kiswahili kwa wageni. Hiyo itasaidia vijana kupata ajira.
Rebecca, tunabaki hapa hapo katika nafasi ya ajira kwa nchi kwa mfano kama Tanzania na nchi zingine ambazo zimeshaweza kuendelea. Unalinganishaje Marekani na hapa nchini Tanzania katika upande wa ajira ama upatikanaji wa ajira kwa nchi ambazo zinaendelea na nchi ambazo zinazoendelea?
Mimi ninaona kwamba maisha ya Amerika yanakuwa magumu zaidi kuliko maisha ya hapa.
Kwa nini unasema hivyo, Rebecca?
Ninasema hivyo kwa sababu kwa wewe ukijaribu kwenda Amerika, kuanzisha biashara yako Amerika, inakuwa ngumu kweli kweli. Lakini kwa hapa Tanzania bado soko linaendelea. Bado kuna nafasi kubwa kwa watu kuanzisha biashara zao. Hata unaweza kuanzisha biashara ndogo kwa pesa ndogo. Lakini kwa Amerika kuna makampuni makubwa sana ambayo Yanatawala soko kabisa. Kwa hivyo, kwa wewe kuingia na biashara yako ndogo, unashindwa kabisa. Kwa hivyo, najua kuna vijana wengi sana wa hapa ambao wanafikiri, oh, kama ningeenda Amerika, maisha yangu yangekuwa mazuri sana. Lakini kwa kweli, nakuambia maisha yao yangekuwa magumu sana. Lazima tuangalie uwezekano wa kuanzisha biashara hapa, na soko la hapa bado liko wazi na bado watu wana nafasi kubwa kufanya biashara zao hapa.
Na bado tunazidi kuona kwamba wengi wao wa Tanzania, hasa vijana ambao mtu akisikia mwenzake yuko Marekani ama yuko Ujerumani wapi na wapi, anatamani kwenda kule kwa sababu anahisi pengine maisha yake yako vizuri, sina shaka. Na wakati huo anasema hali ni ngumu Marekani. Hii hebu tusaidie kwa vijana pengine na wataweza kuelewa vizuri zaidi, kuondoa hii dhana ya kwamba pengine hakuna maendeleo kwa hapa nchini Tanzania.
Sawa. Ninaweza kuleta mfano mmoja. Kama wewe ungeishi mji mkubwa kama New York au Washington DC, bila shaka kwa wewe kuwa na apartment ya chumba kimoja ungelipa zaidi ya $1,000 kwa mwezi moja. Sasa bei ya maisha ya
Dola 1,000 kwa mwezi mmoja, ambapo kwa hapa Tanzania ni takriban milioni 1.5 hivi.
Ndio. Kwa hivyo bei ya maisha ya pale inakuwa ghali sana, na hata kodi ya nyumba like ya dola zaidi ya $1,000 haizingatii bima ya afya, malipo ya gari, kila kitu. Bei ya maisha ni ghali sana.
Kwa hivyo kwa kijana anaenda kuanza maisha kama Marekani, kwa vyovyote vile atapata shida katika maisha yake, kama hana ndugu, kama hana rafiki yoyote wa kumsaidia.
Atapata shida bila shaka, atapata shida kweli.
Pengine wakati tunaelekea kumaliza mjadala huu, una maoni gani ama unaonaje kwa maoni yako kuhusiana na lugha na tamaduni ambazo pengine zinaweza zikawa chachu ya maendeleo kwa nchi za Afrika?
Mimi ninaona kwamba lugha ya Kiswahili ni muhimu kabisa. Kuleta mfano wa mwisho, katika kazi yangu, kuna mara nyingine ninaajirisha watu kusaidia wageni kusoma Kiswahili. Halafu katika covering letter ya kuomba kazi, wao wanaandika kwa Kiingereza. Wanafanya makosa mengi, mimi ninaona Kiingereza cha mtoto kabisa. Halafu
Lakini yuko ametoka chuo kikuu kabisa ni
ndio, ametoka chuo kikuu lakini anaandika Kiingereza cha mtoto. Hiyo inaleta taswira kwamba yeye hana akili. Lakini kama angeweza kuandika kwa lugha yake ya kwanza, ningeweza kupata taswira ya uwezo wake wa ukweli. Kwa hivyo ningependa kuwahimiza Watanzania kutosikia aibu kusisitiza kuzungumza Kiswahili. Ni bora kuzungumza lugha ya kwanza vizuri kuliko kujilazimisha kuzungumza lugha ya pili kwa makosa mengi sana.
Naam, mtazamaji, kwa maoni yake Rebecca Mandich ndiye ambayo yanatufikisha ukingoni mwa kipindi hiki. Nikushukuru sana Rebecca kwa kushiriki nasi kwenye kipindi hiki, na naamini kabisa mambo yatakuwa vizuri zaidi kwa yule ambaye pengine ametazama kipindi hiki. Naam, mtazamaji, basi baada ya kumaliza mjadala huo, ni kushukuru sana kwa kufatana nasi katika kipindi hiki, lakini pia ni kusiendelea kufatana nasi katika mawasiliano yanayopita chini ya mtandao wako hapo, nasi bila hiana tutaweza kufatana nawe katika kile ambacho pengine utashiriki nasi kwa njia moja ama nyingine. Mengi zaidi fuatia kwenye mtandao wa Facebook na Twitter pamoja na YouTube. Hadi mara nyingine, wakati mwingine, kwaheri kwa wakati huu.